Oh.
Nilikuwa nataka kuuliza chakula nini?
Oh, kukula.
Mhm.
Gidi. Gidi.
Yep.
Hebu kuja. Ja kuja tusikie. Kuna nini? Gidi.
Hmm?
Nini iko yenye inaweza pikwa?
Yeah. Kuna mchele, kuna unga ya chapati, kuna unga ya ugali, yaani kila kitu iko.
Nasikia kupika nini?
Pike rice.
Eh.
Mhm.
Kuliwe na nini?
Stew.
Oh. Gidi.
Eh.
Sasa ukimbilia kanyama.
Ya pesa ngapi?
Ndea 300.
Ya 300.
Eh.
Pesa?
Pia pesa ikufuate.
Sawa.
Nakutumia. Soni.
Mhm.
Nimesikia unajua kupika vizuri sana.
Sana sana.
Eh.
Chakula ni tamu.
Ni kama ulifunzwa na mamako, si ndio?
Eh, mama alinifunza kupika. Huwa ananifunza kupika everything.
Mhm. Mm.
Yeah.
Alifanya kazi mzuri sana.
I know.
Naona ukiendelea hivi, utakuwa mzuri sana hadi kwa masiku zinakuja.
Mhm. Mhm.
Sasa masomo inaendelea aje? Nisikia ukisema unafanya kompyuta.
Nafanya hizo bado nafanya hizo classes za computer.
Mhm.
Yeah, ziko sawa, siwezi sema ni ngumu ama rahisi, iko tu hapo hivyo. I'm managing actually.
Mhm. Oh, that's good.
Yeah, hata nilikuwa naongea na nani?
Na?
Na Gidi. Akaniambia atanifunza hizo nini penye nitalemewa.
Oh.
Huyu
Pause, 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 pause. Tunaendelea na sinema. But before tuendelee, si ni vizuri niwachanue? So today I want to show you how trading can be not only profitable but also exciting with Pocket Broker. We'll go through registration, tournaments, rewards, and features that make trading feel like a game, not a routine. Let's start with the registration and promo code. Registration is fast and simple. Just a simple few steps. Make sure to use my promo code MrMbili26 to get bonuses on your balance and start with extra benefits. Now, let's talk about tournaments. This is one of the most exciting features. You can join free or paid tournaments and compete with other traders for a prize pool. The goal is simple: achieve the best trading results within a limited time. Top traders share real prizes, and in free tournaments, you can compete with no risk at all. Let's talk about gamification. That is gems and rewards. In gamification, this is where trading becomes even more fun. For active trading, achievements, and participation, you earn gems. These gems can be used in the marketplace for bonuses, risk-free trades, cashbacks, upgrades, or even sold. The more active you are, the more rewards you unlock. Here, trade feels like a process, not just numbers. Now, let's talk about platform customization. Pocket Broker lets you fully customize your workspace. Multi-chart mode, flexible indicator settings, colors, language, everything adapts to your trading style. Let's talk about community and giveaways. There's an active community where traders communicate, share experience, and support each other. And don't forget about regular giveaways on social media, extra rewards, bonuses, and prizes for active users. Let me quickly show you a live trade, opening a position and closing it successfully. This is how smooth and fast trading works on Pocket Broker. As you can see, Pocket Broker turns trading into an exciting experience. Tournaments, rewards, customization, and community. Follow the link of the description, register on Pocket Broker, and don't forget to use my promo code MrMbili26 to get bonuses and join tournaments. Thank you for watching. Good luck in your trading journey. Like this video, share, and subscribe. See you on the next one. Haya basi, turudi kwa sinema.
Mm.
akufunza nini?
Si hizo classes zangu za computer.
Kompyuta huyu unajua alifanya, lakini yeye alikuwa amevuta mwisho kwa darasa huyu.
Ha?
Huyu hakuna kitu anajua ya kompyuta. Si umwambie akwambie kitu moja ya kompyuta. Wewe Gidi. Hebu mwambie kitu moja ya kompyuta hivi. Na usiseme kompyuta, sema kitu kingine. Duge.
Nakula table manners.
Nasikia. Huyu hakuna kitu anajua. Wewe sasa endelea na masomo yako. Huyu usimuigize kwa masomo yako mahali. Atakuharibia. Atafanya ukuwe wa mwisho.
Ah, mi hata nilikuwa nadhani alipata hiyo excellent vile aliniambia.
Ati excellent. Nani? Huyu si ni wa mwisho kabisa. Anaifanya hapa ati anatafuna mchele. Si umezoea kumeza meza hapa kama kuku. Ndio meria msere uende ulale. Usimsikize huyu, huyu atakupoteza.
Okay.
Gidi, usipoteze msichana mzuri hapa. Unaona venye anapika vizuri? Wewe unapikaga aje? Si unarusha tu mchele kwa maji hivi. Kama imepikwa na mateke. Si hata ungemwambia akufunze kitu kidogo.
Naweza mfunza by the way.
Ai, lakini huyu hata hawezi elewa kitu. Huyu kumfunza kama kupigia mbuzi gitaa.
Oh.
Ah, ni kukula tu. Kula ulale, uamke ukule tena ulale. Haikuwa.
Lakini si naweza funza basics.
Ah, chana eh.
Zile. Okay.
Hii kichwa yake ni mzito sana. Hebu fanya hivi. Ona, hata hawezi fanya juu haiwezi tingika. Chakula tu. Hebu kula ulale uamke tena ukule. Unajua unagojea tulale uende kwa sufuria. Haikuwa.
Unajua Gidi hufai kukula past 8 p.m.
Hai, huyu anaamkaga hata saa 7 kupika ugali hapa jikoni.
Ah.
Hai. Huyu kazi ni kukula tu.
Unajua hiyo si healthy. Unafaa ukule before 8. Then you rest kidogo alafu you sleep.
Hai, huyu kulala naye analalaga huyu. Hata unaweza dhani ameaga dunia. Unagogaoga mlango. Gidi, Gidi, Gidi. Talia, lala. Iwa komela ku. Nasikia?
Manzi si poa like hivyo kulala sana. Ndio maana wewe unauma na kichwa. By the way aliniambia kichwa umuuma most of the
Nani? Oh, huyu hii sura inakaa kuuma na kichwa hii. Si ni yeye huwa anauma kichwa. Ukura maitho. Huyu hakuna. Hata huyu hajaigonjeka huyu.
Hajagonjeka?
Kukula ni kukula ovyo ovyo.
But inamaanisha kuna immune system strong basi.
Hakuna. Hii hata na sio hii ni saburi gani hii?
Ama nifanye aje ya? Ama nimtext? Pana, acha nimpigie. Jua kama ni baya ni baya.
Hello.
Hello Soni.
Yes.
Mdhoni mdhoni.
Niambie.
Kwani ulikuwa ushalala?
Eh, nilikuwa nishalala mimi.
Ala, mapema aje?
Nilikuwa nasikia nimechoka.
Ah, na si ungeniambia ningekuja nikufanyie masaji. Ah? Hata mimi nasikia nimechoka mbaya sana.
Ah, Umechoka pia?
Eh, sana.
Nasikia niko lonely. Na wewe?
Unasikia uko lonely? Hata mimi nasikia niko lonely.
Eh.
Sasa nilikuwa nafikiria badala ya mtu alale peke yake, si tunaweza nini hata tulale kwa kitanda moja. Kwanza hii yangu ni kubwa na feel ni kubwa sana kwangu na ni baridi.
Ai, hapana.
Eh?
Hapana.
Aha, unaonaje? Si utakam?
Like sai? Hapana, siwezi kuja. Labda wewe ukuje huko hivi.
Au ni kama eh?
Ya, wewe kuja huku hivi.
Au nikuje huko kwako?
Yeah.
Utanisongea?
Yeah, you come.
Sawa, nikifika hapo kwa mlango nitaknock mara tatu, nikinock mara tatu ujue ni mimi.
Sawa sawa. Okay.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man.
Vibaya wewe na kuhurumia.
Kuone vizuri.
Jesus.
Naenda wapi?
Hmm?
Naenda wapi?
What are you saying?
Natafuta maji.
Kuna kisima hapo.
Hapana.
Rudi ukalale. Nadhani sijui yako kwa mchezo.
Hello.
Hello.
Nikufungulie?
Eh?
Nikufungulie?
Hapana.
Ah?
Nime change mind.
Kwa nini?
Oh, unajua nimeona sasa it's just the first day. Alafu nikasema I'm also a gentleman, si vizuri kuja kunini na wewe hiyo siku ya kwanza.
Eh, okay, wait. Si nimesikia mtu hapa hivi sitting room akiwasha light na akaongea.
Ai, hapana, si mimi. Mimi hata sijatoka kwa room yangu.
Kai.
Eh.
Uko sure hutaki kukuja?
Ah, niko sure.
Okay, ni sawa. You're such a gentleman.
Eh.
It's okay. You have a good night.
Ah, good night.
Yeah, tutaonana kesho.
Tuonana kesho, bye.
Okay, bye. Shamaliza.
Ah, umeshamaliza?
Yeah.
Aha. By the way, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Oh, niambie.
Habari ya Umelalaje?
Nilala poa. Labda wewe.
Mimi niko sawa.
Okay.
Nasikiaje huku? Siku imekuwaje?
Imekuwa sawa actually.
Hmm?
Imekuwa sawa.
Gideon.
Eh, mm.
Na wewe ulilala aje?
Mm?
Ulilala aje?
Nililala vizuri.
Mm.
Eh.
Kwa sure?
Eh.
Ha. Okay. Ah, unaweza tuombea chai ndio tukunywe, ndio tujue venye siku itakuwa.
Okay.
Eh.
Let's pray. Heavenly Father, bless this breakfast before we take it.
Look at my face.
In Jesus' name I do pray and believe. Amen.
Eh.
Wewe ufungagi macho.
Nilikuwa nimefunga.
Nadhani sijakuona. Eh. Sasa tu karibu.
Asante.
Huku. Kwa hivyo.
Karibu.
Hakuwangi mzuri hivyo siku zingine. Amekufanya ubadilike.
Ah, ni mgeni.
Mm.
Mm.
Na ukiendelea hivyo unaweza badilika, lakini yanifurahisha sana hata kama. Sasa ukimaliza kunywa hii chai unaenda kufyeka na hapa nyuma.
Mm.
Hiyo nyasi yote kwa hiyo fence, hiyo nyasi yote chini uifyeke uifyeke uifyeke. Alafu ichukue. Uweke mahali kando ikauke. Sikia?
Sawa.
Mena Soni na vyombo za jana sapa.
Yes.
Uoshe pamoja na hizi. Sawa sawa.
Okay.
Eh. Unaona saa hii saa kazi mnasaidiana vizuri.
Mm.
Hiyo kazi singekumaliza yote.
Mm.
Mm. Unafaa unaniambia asante.
Asante.
Nafikiria. Chukua mkate.
Ah, nimeshiba.
Eh?
Sikulangi sana siku hizi.
Tangu lini? Wewe venye nakujua. Unakula mkate mzima peke yako. Acha kushtuka Muthoni. Huyu hata mikate mbili anararua peke yake. Hmm? Nini imefanyika? Ati umeshiba. Umeshiba nini?
Kona diet.
Hakuna. Ama unaogopa huyu?
Hapana.
Unaogopa Muthoni?
Hapana.
Chukua mkate ukule. Umeshiba, umeshiba. Nani ashibe? Wewe. Wewe. Ha ha. Ndio mkate. Hmm? Ona Muthoni. Sasa huyu ndiye Gidi mwenye najua. Hmm? Mwenye anatandika chakula kama nafukuzwa. Jitikie wenye huko. We, Muthoni, hebu jishikie yako ama ishikwe.
Ni sawa.
Najifanya aje hapa? Kama mtu akupendi akupendi. Nasikia? Hakuna kitu hii inaweza fanyika ama miujiza. Kula, wewe ni mkulaji. Basi badilika, umeshiba. Umeshiba, umekunywa dawa za minyoo hizi.
Mambo.
Poa.
Oh, by the way nimekaa nikafikiriaje?
Eh?
Badala ya wewe uoshe vyombo na mimi niende nikakate nyasi, kila mtu peke yake. Si tufanye hivi, tusaidiane kuosha vyombo. Umeshaona? Alafu tukimaliza tuende tusaidiane sasa kukata nyasi. Unaonaje hiyo?
But mzee alisema uende ukate nyasi nioshe vyombo.
Hapana, but wewe ifikirie, mimi nataka tu uifikirie.
Eh.
Umeshaona? Imagine tukiweza kuwa tunaosha vyombo, si unaona itakuwa more faster, alafu tuende
Tupike pamoja.
tukafike pamoja, si ndio?
Okay, ni sawa.
Si unaona inakaa poa?
Yeah, that's a good idea. Na by the way, ulikuwa uniambie kitu before mzee akuje.
Eh? Oh, nilikuwa nakuchapia.
Gidi.
Hmm?
Nikutuma wapi?
Eh?
Nikutuma wapi?
Kakate nyasi.
Kuna nyasi iko hapa unakata?
Hapana.
Hebu kwenda kwenye nilikutuma. Sada. Ndio. We, Soni.
Yes.
Mbona unasikiza huyu kijana? Si atakuharibu.
Sijamsikiza.
Kitu yoyote atakwambia, kuja uniambie.
Ehe. Sawa.
Nimpe adabu. Huyu ni kusumbua tu.
Okay.
Unaona nilimtuma kwa kazi anakuja kukuharibia kazi yako.
Yeah.
Wewe kaa hapa ujisikie ukiwa nyumbani.
Sawa.
Kuna chai hapo?
Yeah, kuna chai.
Niwekee kadogo.
Sawa.
Lakini nafaa kuacha kuogopa huyu msichana tu, niende nimwambie ukweli. Sasa mimi ni mtu mzima. Kwa niende hapo? Mwambie cheki madam. Mimi nakupenda na roho yangu yote. Pana. Yeye ataona mimi ni simp sana. Ataona pia nikaa namtaka sana. Fani mkute nimwambie. Soni, mimi nilikuona na nikakupenda. Sikupenda. Eh? Nilikuona na ukanifurahisha. Kwanza face yako, hiyo figa, hizo vidole za mguu. Vidole za mguu ataona itakaa vibaya. Hiyo sura yako, hiyo vidole za mguu, hiyo nywele. Mimi imenifurahisha. Na naweza taka ukuwe wangu. Sijui unaonaje? Nataka ukuwe wangu. Unajua hata wewe unanitaka. Basi. Hiyo. Niaje Soni? Mimi kusema ukweli, mimi nilikuona na ukanifurahisha.
Naweza taka ukuwe wangu. Mimi nilikuona ukanifurahisha, naweza taka ukuwe wangu wa maisha. Na najua pia wewe unanitaka. Ama unitaki? Hapana. Yeah? Naweza taka ukuwe wangu wa maisha. Na najua pia wewe unanitaka. Ama unaonaje? Aniambie, hata mimi nakutaka. And then to hug. Ama unaonaje baby girl? Si ndio? Mimi na wewe mpaka mwisho. Tuzae watoto. Watoto warembo warembo. Eh? Alafu tu kiss. Yes. Nafaa nimface. Mimi ni mwanaume, nafaa nimface nimwambie ukweli. Acha nimkute.
Okay. Hey, mimi hata ningeulizwa.
Mm.
Ningesema unakuja kesho.
Sisi biashara ukienda umalize. Ni kuchukua mzigo, kurudi, kutafuta pesa, kuendea mzigo ingine, hakuna kusimama, hakuna delay, kuenda kama umetoka huko. Nimemaliza kaa nimetoka.
Lakini wewe sasa najua umechoka sana.
Mm.
Pumzika.
Ai, kuchoka ama kuchoka.
Leo yote. Na kesho hata ukae.
Mi hata nikaulizwa. Mi nikaulizwa. Ni nilale tu na nisisumbuliwe na mtu. Lakini saizi tunaongea, hiyo mzigo iko mbele yangu. Ninafaa niifuate. Juu nikikaa hapa dakika tu kidogo tu hivi, nikifika huko ile maajabu nitapata sitapenda.
Hata mama Gidisi mgojee na anafika jioni.
Ah, Wangidi tukwaritie nake. Tuko tumeongea kwa simu. Tuko tumeongea, lakini sasa siwezi mngoja mpaka jioni.
Oh. Ya. Sasa.
Na kwani Sonia ako wapi?
Sani alikuwa anaosha vyombo.
Eh.
Ai, ama sijui kama alifuata mwenzake mwenye alikuwa na katakata nyasi.
Na tusiumuite.
Sone. Muthoni. Oh, kuja. Huyu msichana wako.
Mm.
Hiyo mambo tumejionea huku.
Amefanya nini?
Acha tu.
Eh.
Kupika.
Oh.
Ai.
Oh.
Sisi unauma tu chakula hivi, unasikia tu kujiongezea zingine.
Eh. Hi, come on.
Umekuja.
Uko aje? Ninasikia huku tu ni sifa zako.
Soni zazi tuachwe huku.
Utaachwa.
Ai, Sonika.
Ah, nenda nenda. Hey.
Hutaki kukaa huku.
Ah, si hivyo. Mm.
Lakini huku umependa.
Yeah.
Wewe Wangidi ni kama unataka kuninyang'anya mtoto.
Hapana, huyu venye amekaa akiwa na discipline.
Mm.
Hata tumeona huku kumebadilika hata hewa.
Mm.
Akienda sasa hata nasikia roho yangu vibaya.
She learned from the best. Kabisa.
Shikilia hapo akuwe hivyo.
Mm.
Hivyo.
Thank you.
Hata sisi tutatembea huko.
Eh.
Lakini tena tukikuja na Gidi, tutakuja tu na yeye, lakini huyo lazima achugwe kabisa.
Mm. Kwani kuna kashida?
Hakuna shida, unajua mtoto tu ni mzazi huwa anachunga mtoto wake.
Eh. Oh, sasa juu ya masaa, we Muthoni, aki utaharakisha uende uchange.
Mm.
Hapo unaenda hivyo.
Ah, acha ni change.
Eh, harakisha ndo tutoke.
Okay.
Sasa mimi nitatoka. Si unizindikishe juu huyu nikisema nikae hapa.
Oh, nitakufikisha hapo lakini.
Haya. Mama Soni, kwani ulikuja?
Kai, aya, Gideon.
Haya.
Eh.
Mambo.
Poa sana.
Kumbe ulikuwa huku.
Nilikuwa tu hapa nje nilikuwa nakata nyasi.
Oh, mi ni kutoka natoka, nimekujia Soni.
Eh. Ah, haya. Ah, mnatoka? Saa hii?
Nimekujia Soni.
Oh, okay. Haya ni mzuri.
Haya, mbaki salama.
Hata na nyinyi pia muende salama.
Haya.
Ah, oh, ameshatoka mako.
Anachukua bag.
Oh, anachukua bag huko. Sawa.
Haya, bye.
Sawa.
Rudi ukate nyasi.
Nimemaliza.
Ndio ukate ingine hapo nyuma.
Sawa. Soni. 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 Kama nikwambie. Kuja nikwambie. Kuja nikwambie.
Wewe, umwambia nini yenye ungemwambia ukiwa na mamake hapa? Hebu toka huku ije ukuje umwabirie hapa kwa mamake. Kwani unaenda? Unaenda? Kwenda kabisa. Soni. Hebu chukua bagi ukuje.
Soni. Soni.
We.
Kwisha wewe. Kwisha mimi.